Ningependa kuwashukuru Watanzania wote, waandishi wa habari, masupporters wangu, wateja wangu na watu wote kwa ujumla kwa nihakikisha niko ndani ya fani ya 12 sasa hivi na kuhakikisha naendelea kupanua soko ya fani ya mitindo Tanzania.
Wabunifu wengine wa ndani ambao wamejitokeza kusupport kampuni ya leo.
Hii kampuni ya China hii wanataka kuwapa fursa kila Mtanzania wabunifu tofauti tofauti kila mwaka. Mwaka huu wamenichagua mimi, wamenishika mkono. Wanataka kila mwaka niwashauri watu aina tofauti tofauti. Kama safari tuna nguo za Abdul Nur Kwetu Designs, tuna nguo za Dija Mwanamboka na nguo za aina watu tofauti tofauti. Mtaziona jukwani.
Rehmtulla, pengine tofauti ya onyesho la leo la mavazi na yaliyopita, ni kipi ambacho unaweza kusema kina upya zaidi tofauti na hapo awali?
Mimi kawaida show zangu inakuwa ya mwaliko tupu. Nafanya show za mwaliko tupu, nguo za kisasa, vitambaa za Marekani, za nje. Sijawahi kufanya maonyesho nzima ya nguo za vitenge tu. So hii itakuwa mara ya kwanza kwangu pia kuthamini na kujadili vitambaa za kitenge inakuwa ladha tofauti tofauti na kuwaonyesha Watanzania wote inavyovaliwa. Asante Tanzania. Niko ndani ya fani miaka 12 na kila siku tunatumia vitenge, lakini hatujawahi kuithamini vitenge vyetu. Nimeamua kushirikiana na kampuni la High Tech Wear ya China na Flygirl wanaotengeneza vitenge China. Tushirikiana kufanya maonyesho ya wazi kwa kila Mtanzania viwanja vya Mnazi Mmoja, waje kuona vitenge vinaweza valiwa kupendeza na zinaweza kupendeza watu tofauti tofauti. Baada ya hapa kampuni ya China wanaona soko, wakiona soko ikiwa kubwa watafungua kiwanda ya vitenge hapa Tanzania. Na sasa hivi rais wetu amesema Tanzania ya viwanda. So sisi tunamunga mkono na kuhakikisha Tanzania ipate viwanda ya kitenge zaidi na zaidi na zaidi.
Lakini yale ukizungumza soko la vitenge ni moja kwa moja wazi kwamba Tanzania kuna soko la vitenge. Labda kwa nini usiwashawishi moja kwa moja kuja kuwekeza?
Soko ni kubwa, lakini hawa China wana quality tofauti tofauti. Kama ukiona juzi nilikuwa na Mchina moja alivaa shati ya kama cotton. Sasa mimi nimeuliza hii kitambaa gani? Yeye akasema hii ni kitenge, lakini hii kitenge inaenda Nigeria, haiji Tanzania kwa sababu soko ya Tanzania ya kitambaa hii ya kitenge haipo. So sisi tunataka kujaribisha hii soko ipanuke hivi wao wafungue viwanda hapa.
Sasa wabunifu wa mavazi watatumia hii fursa vizuri, kwanza kuweza kujitangaza ndani ya nchi yetu, lakini vile vile kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo kwa hilo ninakupongeza sana ALLY REHMTULLA. Lakini kama tunavyojua sasa hivi serikali ya awamu ya 5 tumejikita kwenye uchumi wa viwanda, na tunapozungumzia masuala mazima ya viwanda hatuwezi kuacha kiwanda cha ubunifu. Kwa hiyo sekta nzima ya ubunifu ni sekta ambayo ni kiwanda, na sisi kama serikali tunaithamini sana. Amezungumza hapa Rais wa TAFCA kwamba serikali labda inaonekana kwamba mchango wake ni mdogo. Si kweli. Mchango ni mkubwa sana kwa sekta hii, na ndio maana hata kwenye ripoti kwenye hali ya kiuchumi ya mwaka wa fedha ulioisha, sekta ya sanaa imekuwa kwa kasi. Ni kwa sababu gani? Mazingira mazuri ambayo kama serikali tumeyaweka, na niwahakikishie kwamba kama serikali mazingira ya uwekezaji yako vizuri. Hivyo nitumie fursa hii kuweza kutoa wito, kwa sababu kwenye onyesho hili hajafanya peke yake. Tumwambia kwamba ameshirikiana na wenzetu kutoka China, kampuni ya Jiminga kutoka China. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania yamekaa vizuri sana, na hivi majuzi tumeshuhudia kwamba Mheshimiwa Rais ameunda sekta binafsi, yani sekta maalum ambayo wizara maalum ambayo itasimamia masuala mazima ya uwekezaji.